Fanya ziara hii hasa kwa ajili ya kuwashukuru ninyi ndugu zangu kwa uchaguzi uliopita mwaka jana kwa tarehe 21 mwezi wa 11 2022, kwa kura nyingi ambazo mlinipa, kura za kishindo ambazo mpaka leo huwa nawaza mwenyewe nasema upendo mlionao kwangu ni mkubwa sana. Maana zile kura zilikuwa za mafuriko jamani, na mimi moyo wangu ulikuwa unaniambia kila wakati kwamba nenda ukashukuru, nenda ukashukuru yote walionitendea ambao ni makubwa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Hili ni deni kwangu mimi kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, kwa sababu nyinyi mmeniamini sana. Ni deni ambalo ninalo kwenu ninyi, na kuhakikisha nalilipa hili deni. Na hili deni nitalilipa namna gani? Ni kwa kufanya kazi kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu zote na kwa akili yangu zote, nami nitamwomba Mwenyezi Mungu anisaidie ili niwatumikie kwa uadilifu na kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinakuwa imara katika kipindi hiki. Chama cha Mapinduzi chenye kuelezeka kwa watu, jamii inakitambua. CCM oyee! Mmeniamini na mimi sitawaangusha. Nawashukuruni sana sana sana, lakini katika hali hiyo naombeni mniombee, mniombee ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, tushikamane, tuhakikishe kwamba chama chetu kinazidi kushika dola. Tumeambiana kwamba mwaka kesho, ndugu zetu wamesema hapa, viongozi wengine, kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa ni wajibu wetu sisi kushikamana pamoja, kuwa wamoja, kuwa na upendo, kuhakikisha chama chetu mwaka kesho kinashinda kwa kishindo. Viongozi wote wanashinda, mitaa yote 71 inashinda. Lakini haiwezi kushinda hivi, lazima tujipange, lazima tushikamane pamoja. Katibu ameongea hapa kwamba hatuwezi kubebana bebana hivi hivi. Tunaangalia, je, huyu kweli anaweza akasimama akaielezea CCM? Na je, wananchi wanamkubali? Yawezekana kama anakubalika ndani ya chama, lakini je, nje ya chama anakubalika? Kwa ndio maana nasema kutakuwa na mchakato wa kuangalia, kufanya upembuzi kila kata na mitaa yake, hawa wanafaa kusimama. Je, ni wazalendo kweli kweli, watawatumikia wananchi, au tunapeleka watu ambao watakuwa ni kero na karaha kwa wananchi? Kwa hiyo ndugu zangu, mwaka huu ndio mwaka wa kutoka jasho, mwaka wa kufanya kazi kweli kweli. Mwaka kesho tutakuwa tunapita tukuuliza mwenyekiti wa chama wa wilaya, tuambie kata ya Majengo, wa pale wanafaa wale jamaa, nani anafaa nani? Kwa hatutakuwa na muda tena wa kufanya upembuzi ya kitu kama wanavyosema wengine. CCM oyee! Huu ni mwaka wa kujitathmini sana, na mimi niwapongeze ndugu zangu wana CCM, wazalendo wa Chama cha Mapinduzi kwa kufika kwenu siku ya leo. Nawapongeza sana, mnakipenda chama chenu cha Mapinduzi. Lakini pia kama nilivyosema, tunapita mkoa mzima kukiimarisha chama, kukijenga chama. Jukumu la kukiimarisha na kukijenga chama ni letu sisi sote wana CCM. Hatuwezi kumwachia mtu mmoja. Tunatakiwa tutembee wote tukiwa pamoja, tumeshikana mikono kwa pamoja, kuanzia ngazi ya shina, tawi, kata, wilaya hadi mkoa tuliko sisi. Kwa hiyo inatakiwa tutembee kwa pamoja, tushikane kwa pamoja, lakini pia tushuke huko kwa mabalozi wetu. Mabalozi ndio wenye watu. CCM oyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mabalozi ndio wenye watu, tushuke huko, tushuke kwenye matawi, kuna watu huko, tusikae kwenye viti au kwenye sehemu ngazi za juu bila kwenda huko chini. Tupeleke watu ambao watafanya kazi, vijana kwa wazee, kwa kina mama, ambao tunajua tukimsimamisha huyu hakika tunashinda, hakika ushindi upo, kura zipo. CCM oyee! Tusipeleke mgombea ambaye tunakuwa na shaka naye, labda Mgombea huyo ameletwa na MNEC ADEN tu kwa sababu ana mapenzi naye, ni rafiki yake, wanacheza bao, wanakunywa soda, basi yeye anamshawishi mwenyekiti, bwana huyu nadhani anafaa, huyu bwana aende. Hapana, tupeleke kwa aiba yake anavyojielezea mwenyewe, tupeleke kwa jinsi alivyo yeye mwenyewe, kwamba huyu ukimtazama usoni kweli ni mwana CCM na ni mzalendo na wananchi wanakubali, kwa sababu amekuwa sehemu ya wananchi hao. Kwa ndugu zangu, tujipange mwaka huu. Wale wenzetu tuliwaona vizuri, walikuja na mkubwa wao, hawakuwa wanatunduma peke yao. Wale walikuwa mkoa mzima wa Songwe mpaka mkoa mzima wa Mbeya waliwaleta pale. Kwa tusitishike nao, kwa sababu wanasafirisha kweli kweli kuwaleta watu. Sisi moyo, lakini sisi hatusafirishi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.